Karibu mtazamaji wangu wa Nyaso Channel, lakini pia mshabiki namba moja wa kipindi cha Kikapu cha Mafanikio. Leo katika kipindi changu nimekuletea mambo makuu mawili muhimu sana ambavyo tukivifanyia kazi katika safari ya mafanikio tunaweza kufikia hatua nyingine ambazo ni nzuri zaidi. Jambo la kwanza ni swala la kulaumu, na jambo la pili ni swala la kujifananisha na watu wengine. Haya ni mambo makuu mawili ambayo yanatusumbua sana katika mzunguko wetu wa maisha, kwa kujua au kutokujua tunayafanya, na mwisho wa siku tunajikuta tumekata tamaa katika maisha na kuacha vitu tunavyovifanya vyenye mantiki katika maisha yetu ambavyo vingetuletea mafanikio. Tunaanza kutapatapa na kuanzisha vitu vingine kwa sababu tu ya kulaumu laumu. Lakini pia kukaa na kutafakari, yaani ningekuwa kama fulani, ningekuwa kama fulani. Unajua alitumia njia gani? Unajua alifanya nini mpaka afike hapo? Hebu tuanze na swala la kulaumu laumu. Mara nyingi tunapokuwa tukitafuta mafanikio, iwe ofisini, iwe sehemu za ujasiriamali na sehemu nyingine, tukifikia pointi ya kukutana na magumu, pointi za hasara, wengi tunakimbilia kulaumu. Utasikia mtu anakwambia, na familia yangu bwana, mimi ndio imepelekea haya maisha magumu nilionayo. Mwingine utamsikia anasema, rafiki yangu bwana alinifanyia kitu kibaya sana, alinidhulumu, yeye ndo alifanyia fitina mpaka leo niko hivi, mimi nimeshindwa kufanikiwa. Mwingine utasikia analaumu elimu yake, nimesoma mpaka elimu ya chuo kikuu, lakini hapa nilipo sasa hivi sina mafanikio. Nipende kukwambia hakuna kitu ambacho kinatokea duniani pasipokuwa na visababishi. Kwa nini kulaumu kunatupelekea tushindwe kufanikiwa? Tunapokuwa tunalaumu mara kwa mara, akili zetu zinakuwa zinabaki katika kulifikiria tatizo na wala sio kutafuta ufumbuzi. Kwa utakuta mtu kila siku yeye anabwatuka kelele tu. Akili yako utaichosha, itabaki kufikiria kile kitu na mwisho wa siku itaathirika na kile kile, haitaweza kuchukua hatua nyingine. Kwa hiyo swala la kulaumu sio zuri, bali inapotokea kuna gumu lolote limekusibu, kwanza tafakari chanzo chake ni nini. Pili, likubali tatizo kwamba hili ni la kwangu, sina namna. Na tatu, anza kutafuta suluhisho. Baada ya kuyafikiria hayo mambo matatu na ukakaa chini na ukatafakari, utapata ufumbuzi na utaondoka kwenye hiyo hatua uliyofikia ya kulaumu, basi utaingia hatua nyingine, na baada ya kuingia hatua nyingine utakuwa umefanya kitu hiki, utakuwa umegeuza tatizo kuwa fursa, ambapo ndo watu wengi waliofanikiwa wanachokifanya, na hapo ndipo tunawasikia, tunawaona wanazidi kufanikiwa, na sisi tunaopenda kulalamika lalamika wa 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 tunabaki hatua ile ile. Jambo la pili ni swala la kujilinganisha. Wengi sana tumekuwa tukijilinganisha, especially pale ambapo tunashindwa kufikia ndoto zetu. Mtazamaji, hiyo hali hatuikatai. Unaweza kujilinganisha na mtu mwingine, lakini kibaya sasa, unapofikia hatua ya kujilinganisha, usije ukachukua hatua hiyo ya kujilinganisha ukaona mtu amekuzidi ndipo ukachukulia ikawa hatua ya wewe kukata tamaa. Hapana. Tunapoongelea mafanikio, tunatofautiana kwa vitu vingi sana. Mtu ambaye amekuzidi, kwanza unatakiwa utafakari, kwa nini kakuzidi? Kuna mtu amekuzidi kwa sababu alitangulia kukianza kitu hicho. Kuna mtu amekuzidi kwa sababu wazazi wake walitangulia kutengeneza maisha, yeye akafikia tu na kuyachukua maisha ya wazazi wake akayaendeleza. Kuna mtu amekuzidi kwa sababu ya network ya watu wanaomzunguka, ana kampani kubwa ya watu ambao wana uwezo wa kumsaidia katika magumu. Kwa hiyo unapofikia hatua ya kujilinganisha, epuka sana kujilinganisha na kuweza kutoa hitimisho la wewe kushindwa kufanya jambo fulani kwa sababu kuna watu wamekuzidi. No. Kwa hiyo basi tusipende sana kujifananisha kwa sababu hatujui siri zilizowafanya watu wengine wafanikiwe, bali tujifananishe kwa kujua tu wamepitia hatua gani hao watu wengine na sisi tuweze kuzitumia. Na ukiona ugundui kwamba umepitia hatua gani, achana nao. Anza kupanga mbinu zako, anza kupanga hatua ambazo wewe zitakuwezesha kufikia ndoto zako ambazo umezipanga. Asante sana siku ya leo, ni hivyo vitu viwili nilivyokuwa nimekuandalia. Endelea kuwa nami Nyaso katika kipindi changu cha Kikapu cha Mafanikio. Tukutane siku nyingine. Yep.